Shalom. Mi naitwa Mama Precious. Siku ya Alhamis nilipata tu ataki ya ajabu. Huu upande wa kulia ulikuwa unaniuma mno. Mkono hata kunyosha hivi juu nilikuwa siwezi. Basi akaja shemeji yangu ambaye ni dokta akanipima. Aliponipima akaniambia, shemeji, mwili umezidi huo. Mbona una BP mbaya sana? Nikamwambia mimi sina BP. Akasema nyinyi walokole kujidanganyaga kila siku kwamba hauna BP, wakati BP hapa inasoma kwamba una BP. Nikamwambia huo uongo wa shetani. Basi ile mashine ukipima kule daktari anakuwa anapata taarifa. Kwa hiyo wakawa wamempiga simu kwamba inatakiwa niende hospitali pale kwa Jakaya Kikwete, ile hospitali ya moyo pale. Akanambia hivi, shemeji wewe ndio unajua unaweza kuwa paralyze, ukiparalyze huo mkono wa kulia huo ndio tunakuacha hivyo, ndio unatuacha hivyo. Nikasema mimi siwezi kufa. Neno la Mungu limesema kwamba sintakufa bali nitaishi nami nitayasimulia matendo makuu ya Mungu. Basi nikachukua zile brochure alizotupa dadi siku ya Jumapili zilizoandikwa na iwe nuru. Kwa hiyo nikachukua ile brochure, nikachukua na rubber band nikajifunga kwenye huu mkono wa kulia huo. Basi kwa kweli ikawa ni kichekesho. Watu wote wakacheka wakasema, kwa kweli hizo imani nyingine. Sasa wewe unafunga karatasi mkononi ndio nini? Kwa hiyo nikawa ni kituko pale, lakini nashukuru Mungu. Na yule shemeji yangu alikuwa pale pale. Baada ya dakika 10 nikamwambia haya nipime. Akanipima akasema ha. Akapima mara ya kwanza, naona anavua miwani anavaa. Akapima mara ya pili, anavua miwani anavaa. Nikamwambia bwana wewe niambie ngapi? Akasema hii science gani? Maana hapa sasa hivi nimepima.
Pigia Yesu makofi ya shangwe. Glory to Jesus. Hallelujah.
Akasema wewe hapa si nimekwambia kwamba nilikuwa ni 180 kwa 120. Sasa mbona naona imekuwa tena 120 kwa 80? Akasema bwana hii haiwezekani.
Mwanzoni alikuwa anaona ngapi?
180 kwa 120. Akanambia kwamba ninaweza kuwa nikaparalyze huu upande wa kulia. Na nikiparalyze ndio safari. Nikamwambia mimi siwezi kufa.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nikachukua ile brochure na iwe nuru nikaifunga hapa kwenye mkono wangu wa kulia na rubber band. Baada ya dakika 10 nikamwambia haya nipime. Akasema Dakika 10.
Baada ya dakika ngapi? Endelea.
Akasema huu ulokole mwingine wewe shemeji yangu wewe bwana wewe. Mimi kila siku nakwambia huu ulokole unaweza kuja kufa hivi hivi unajiangalia. Nikamwambia mimi siwezi kufa bwana, mimi nimekwambia nipime. Akapima nikaona anavua miwani akavaa. Nikamwambia vipi hapo? Anaona tena akapima tena. Nikamuuliza vipi? Sasa mamangu alimuuliza hapo vipi? Kwani imepanda sana? Akaambia sasa hivi tunaona imekuwa 120 kwa 80.
Oh! Hey! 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 Sima. Hallelujah. Wait. 10 minutes. Kutoka 180 mpaka 120. Hebu pigia Yesu vigelegele na shangwe. Hallelujah. Yes, huyu Mungu ni wa pekee. Daktari, hebu sema daktari. Amefika mahali amemfanya kuwa mama ni crazy. Anasema unajua nyinyi walokole mmekuwa vichaa. Hallelujah. Lakini yeye mwenyewe anaanza kuprove failure kwamba yeye ndio crazy. Unaelewa? Tena sio kwa masaa, sio kwa siku, bali kwa dakika 10. Hebu mpige Yesu makofi ya shangwe. Glory to Jesus. Hallelujah. Ndio mama. Malizia, endelea.
Kwa hiyo namshukuru sana Mungu wa baba yangu Prophet Sanga na huduma hii kwa ujumla. Najua hata kama yeye alikuwa ameamini, hakuamini, lakini kitakuwa kitu kimemwingia ndani ya moyo wake. Na hata kwa familia yangu yote watakuwa wameamini, kwa sababu nao huwa wananipiga vita sana. We kila siku tu POG, mpaka wamenitungia jina wananiita Mama POG. Lakini namtukuza Mungu wa mahali hapa.
Mungu akubariki sana. Mpige Yesu makofi ya shangwe. Naomba uketi kwenye kiti chako.